Sikilizeni, huyu ndo Kibu Denis, Kibu mkandamizaji. Balaa alilofanya leo ni hatari. Kibu, you are the best man. Congrats, man.
Ulihitaji kufanyaje, kutoa assist ama hata kufunga?
Ndio, nilitamani sana kufunga, nilijaribu kupush lakini haikuwezekana. Ila ndivyo, nilitamani kufunga, nilitamani kupush kwa kadri ya uwezo wangu niweze kutengeneza nafasi ya kufunga hata kutoa assist, lakini ilishindikana. Hivyo namshukuru Mungu kwamba tumeweza kuingia.
Unajisikiaje kuwa kipenzi cha wanasimba, kuwa katika mioyo ya wanasimba? Unajisikiaje unapoona unapokuwa uwanjani watu wanatamani ufanye makubwa zaidi?
Namshukuru Mungu kwamba tayari wanajua Kibu ni mchezaji wa aina gani na wanajua mchango wa Kibu kwenye timu yao ya Simba. Hivyo binafsi najisikia furaha, japokuwa siwezi kupendwa na wote, lakini kwa wale ambao wananisapoti Kibu kwamba kwenye timu yetu anajituma, anapambana, nazidi kuwashukuru mashabiki wote wa Simba ambao wananiombea heri.
Kibu, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan aliwapa usafiri wa kuja huku na kurudi nyumbani, akawapa na malazi, mmekaa sehemu nzuri. Nyinyi mmemlipa kwenda fainali, mnamwambia nini sasa kuelekea fainali? Zungumza na Mheshimiwa Rais.
Binafsi shukrani za mama haziwezi kuisha kwa sababu bado ni mama yupo nyuma yetu, anazidi kutusupport kama watoto wake, na niweze kumshukuru sana mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa yote anayotufanyia sisi kama watoto wake, sisi kama tunaowakilisha nchi yake kwa kimataifa zaidi, kwa michezo ya kimataifa, na tunamwahidi kwamba tutakwenda kumpa zawadi ya ubingwa wa CAF.
Bwana Kibu Mkandaji, shukrani sana.
Asante sana kaka.